Msikilizaji, karibu katika mkasa mwingine mpya wa Nakunywa Sumu Kila Siku Lakini Sifi. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya kwanza. Naishi kwa mateso makubwa sana. Kama watakuwepo watu 10 halafu wakaulizwa wangapi wamechoka kuishi na wanatamani kufa, wa kwanza nitakuwa mimi, wa pili nitakuwa mimi, wa tatu nitakuwa mimi, wa nne na wa tano pia nitakuwa mimi, anasema Maria. Watakaonifuatia mimi baada ya watano ndio watapatikana wa sita, wa saba hadi wa 10. Nasema maneno yangu haya kwa sababu pengine mtu atajitokeza kunisaidia hivyo kunifanya niishi maisha kama ya wengine, kama ya wewe na wale. Ndivyo anavyoanza kusimulia Mtanzania huyu mwenzetu ambaye anajitambulisha kwetu kwa jina la Maria. Maria anasema, ofisini kwa baba nakumbuka mimi nilikaa kwenye kiti cha wageni. Baba alikaa kwenye kiti chake kwa vile ni mmiliki wa ofisi. Baba akaniambia kitu ambacho sikuwahi kukisikia tangu nimezaliwa. Akaniita, Maria mwanangu. Nikamwambia mimi hapa baba. Baba akasema kuna jambo nataka kukushirikisha mwanangu. Huenda nitakuwa nimewahi au ni wakati mwafaka kukwambia. Nilimuuliza ni jambo gani hilo baba? Baba akaniambia kuna mahali Mbagala da kuna ndugu zako. Kuna dada yako na kaka zako wawili. Kuna siku huko mbele ya safari mtaonana live kila mmoja na macho yake. Baba alinishtua sana kwa maneno hayo kwa sababu sikujua kivipi mimi niwe na dada na kaka ambao hatuishi nao nyumbani. Ninavyojua kama ni dada, kama ni kaka ningekuwa nawaona tukilala wote na kuamka wote pale nyumbani. Nilimuuliza baba, kwani wao baba yao yuko wapi? Akasema baba yao ni mimi. Nikamuuliza mama yao je? Akasema mama yao ni mwingine tofauti na mama yako wewe. Mazungumzo na baba yaliishia hapo. Hakunifafanulia zaidi ya kuniambia kuna siku nitaonana nao. Lakini niweke wazi kwamba maneno ya baba yalipanda kitu kipya sana kichwani kwangu. Nilipofika nyumbani nilitafuta muda siku nyingine. Nikamuuliza mama kuhusu usahihi wa mazungumzo ya baba. Mama alishtuka sana. Akaniuliza ina maana baba yako amekwambia? Nilimwambia ndiyo ameniambia, kwani ilikuwa haitakiwi aniambie? Akasema mapema sana, lakini anyway, kwa sababu yeye ameshaanza kukwambia, kaa chini nikwambie kila kitu ili nimalizane na wewe. Nilikaa chini. Mama alianza kunisimulia mkasa, hadithi ndefu sana sana. Alisema hivi: nilikutana na baba yako miaka 12 iliyopita. Wakati huo sijui alikuwa akiishi wapi. Ninachokumbuka alipenda kuja kunywa pombe kwenye baa moja maeneo ya Tabata Segerea hapa Dar es Salaam. Tabia hiyo ya kuja kunywa pombe kila mara ilisababisha tujikute anazoeana na mimi kwa sababu kwenye baa aliyokuwa anakuja mimi nilikuwa na jiko la nyama choma, ndizi choma na kitimoto. Na yeye alikuwa mteja mzuri sana wa kitimoto, hata sasa nadhani unaona. Katika mazoea hayo siku moja alitaka kupajua ninapoishi. Kwanza nilijua ananitania, lakini alikazania sana. Ikabidi baada ya kufunga biashara jioni nimpeleke nyumbani nilikokuwa naishi awali kabla ya kuwa na yeye. Tuliendelea kuzoeana na baba yako mpaka kaanza kulala nyumbani. Yaani akawa mwanaume wangu. Hapo wewe na mdogo wako mlikuwa hamjazaliwa. Watu walishangaa sana kuona nyumbani kwangu anakuja mwanaume mwenye gari zuri la kutembelea. Wao waliona hafanani. Mama aliendelea kuniambia siku moja baba yako aliniambia ana mke na watoto watatu.
Lakini ndoa yake ina mgogoro wa siku nyingi usiofika mwisho na kuondoa tofauti zao. Hivyo yeye aliamua kuondoka nyumbani na kumwachia nyumba mwanamke huyo aishi na watoto wake. Awali kabla kunisimulia habari za familia yake, nilimuuliza, huna familia wewe? Alipenda kunijibu, ni stori ndefu, iko siku moja nitakwambia. Ndiyo siku hiyo ilifika akaniambia hivyo. Kwa hiyo nilianza kuishi na baba yetu kama mke na mume. Alihamia kwangu na begi lake la nguo na gari lake tu. Alikwenda nyumbani kwetu akalipa mahari. Lakini hatukufunga ndoa popote, sio kwa mkuu wa wilaya, kanisani wala kimila. Mama aliendelea kuniambia baba yenu ana pesa nyingi sana. Alinionyesha kwenye simu nyumba aliyomwachia mke wake. Ilikuwa nyumba hasa. Lakini pia alikuwa na nyumba nyingine ambayo alipangisha kwa mzungu mmoja. Na yenyewe ilikuwa ya maana hasa. Baada ya kuishi na baba yako kama mume na mke kwa miaka 3 ndipo akajenga nyumba hii mwanangu. Kama unavyoiona nayo ni ya maana sana. Alinunua nyumba ya kawaida akaibomoa akajenga hii. Baba yako sio mtu mwenye shida ya shilingi milioni 10, milioni 50. Anazo sana. Ndiyo maana nyie watoto wake mnakula vizuri, mnasoma vizuri na mkiumwa mnatibiwa vizuri. Mwaka huo huo waliojenga nyumba ndiyo na mimi nikapata ujauzito wako wewe Maria. Mama aliishia hapo. Yaani stori yake kuhusu baba na ile familia yake ya awali iligonga ukingoni. Na mimi sikuwa na maswali mengi, nilimuuliza swali moja tu. Kwa hiyo mama, yule mama mwingine mwenye wadogo zangu hajui kama mwenzake anaishi na mtu mwingine? Mama akajibu, hilo sijawahi kulipeleleza, inawezekana kwa namna zote. Basi hayo ndiyo maneno aliyonipa mama jinsi alivyokutana na baba. Sasa jambo la ajabu na la kushangaza na kushtusha sana. Wiki mbili baada ya mama kunifungukia yote kuhusu yeye na baba, na baba kuniambia kuna ndugu zangu wengine nitaonana nao siku za baadaye, mama yetu alifariki dunia ghafla kwa ugonjwa uliodaiwa na madaktari kwamba ni shinikizo la juu la damu, yani high blood pressure. Ulikuwa msiba mkubwa sana kwetu, kwangu, kwa baba na kwa mdogo wangu. Lakini jambo zuri ni kwamba baba hakuwa vibaya kifedha. Kwa hiyo aliubeba msiba sawasawa na ulihudhuriwa na waombolezaji wengi wa maana, hasa marafiki zake. Kama nilivyosema awali, narudia kusema tena, mwaka huo mama anafariki dunia. Mimi nilikuwa na miaka 12 tu, nasoma darasa la 6. Kwa hiyo nilikuwa na ufahamu lakini sio wa kiwango kikubwa. Maria anasema tulianza maisha mapya ya kuishi bila mama. Hata hivyo napenda kumpongeza baba, kwani aliendelea kutumudu kwenye mahitaji yote aliyekuwa anatutimizia marehemu mama, hasa kwenye mapenzi ya mzazi kwa mtoto. Tulimpumzisha mama katika kituo chake cha muda kabla ya kufika peponi, yaani kaburini kwake. Majonzi ya kufiwa na mama yalikuwepo, lakini uwepo wa baba ulitupunguzia majonzi kwa kiasi fulani. Maria anasema balaa lingine lilifuata mwaka uliofuata. Mimi nikiwa darasa la 7, baba naye aliugua ghafla. Akaendesha gari mwenyewe hadi hospitali, lakini akafariki dunia dakika chache baada ya kulazwa. Wengi walisema baba yetu alichezewa, au niseme kwa uwazi alirogwa na wabaya wake. Mimi sikuwahi kuwajua wala kujua kama baba alikuwa akiishi na wabaya wake. Ilikuwa ndani ya saa moja nyumbani palijaa watu wake kwa waume, wenye uwezo wa kuangalia kwa macho na wasio na uwezo. Halafu nilimwona mama mmoja na binti mkubwa wakiingia chumbani walikokuwa wakilala baba na mama. Kuhusu maanti, mimi sikujua nani alihusika na kukodi matenti, lakini alifungwa. Waombolezaji walikaa mahali hapo.
Halafu yule binti aliyeingia chumbani na mwanamke akatoka nje huku akiongea na simu. Baada ya muda aliingia akiwa na wanaume watatu. Mmoja kati yao akawa anazunguka huku na kule kwenye ile nyumba yetu. Mara nikasikia kwa nje sauti ya kiume ikisema, "Karibuni sana wageni wetu, waombolezaji wetu. Msiba uliopo hapa ni..." Alimtaja jina la baba. Amefariki dunia baada ya kuugua ghafla. Kwa hiyo taratibu zote za msiba zinasimamiwa na mke wa marehemu. Akamtaja yule mwanamke aliyekuja na binti yake. Sasa mimi marehemu mama yangu alikuwa na mdogo wake wa kike ambaye ni mama mdogo wangu. Alikuwepo msibani siku hiyo. Misiba yote miwili alikuwepo. Alinifuata akaniinamia na kuniuliza, "Hivi we Maria, unaelewa kinachoendelea hapa?" Mimi nilimjibu sijui chochote mama mdogo. Akasema hata mimi sielewi. Huyu mama anayetamba humu ndani unamjua? Nilimwambia simjui. Hujawahi kumwona katika maisha yako? Aliniuliza mama mdogo, nikamwambia sijawahi. Alirudi mahali alipokuwa amekaa awali, msiba ukaendelea. Yule mama aliingia huku akatokea kule, akaenda huko. Kifupi ni kama aliimaliza nyumba yote kwa muda mfupi. Ghafla nikakumbuka maneno ya marehemu mama aliponiambia kwamba baba aliwahi kuwa na familia mahali akaiacha. Lakini nikajiuliza kama kweli ni yeye, inamuhusu nini kuvamia nyumba yetu na kutawala kila mahali. Ndiyo maana nasema yupo mtu mmoja atanielewa ninachoongea. Baada ya kumaliza kumzika baba, yule mama alinifuata, akaniuliza alipo mdogo wangu. Nikamuonesha, akaitwa. Akaniuliza kama nina mtu wa karibu, nikamtaja mama mdogo, naye akaitwa. Tulikaa kwenye viti, akaanza kusema kuwa yeye ni mke wa ndoa wa marehemu baba. Yeye alimtaja jina kabisa baba. Akamwambia mama mdogo, naomba niwachukue hawa watoto wakaishi kwangu, kwa sababu kwa sasa ni wangu. Mama yao hayupo, baba yao hayupo. Mama mdogo alisema niulizwe mimi kama niko tayari kwenda kuanzisha maisha mengine huko. Maswali mengi pale nilijiuliza kwa sekunde mbili tu. Tunakwendaje kuishi nyumbani kwa mtu tusimfahamu kabla? Lakini nikisema hapana, pale nyumbani sisi tungeishije bila mtu mzima? Basi nilimwangalia mama mdogo. Alionesha anatamani asikie jibu langu. Na najua alitaka twende na yule mwanamke nyumbani kwake kwa sababu maisha yake hayakuwa na uhakika wa kula. Sawa, tunakwenda. Nilijikuta nimesema hivyo. Tuliambiwa tuchukue nguo zetu zote na baadhi ya vitu muhimu, tulifanya hivyo. Baadaye mimi na mdogo wangu tuliongozana na yule mama na bintiye hadi nje. Tukapanda ndani ya gari la marehemu baba. Kifupi, mimi na mdogo wangu tulianza maisha mapya nyumbani kwa mtu tusiyemjua. Basi bwana, maisha yaliendelea. Tulipomaliza miezi 6, familia nzima ya yule mama ilitubadilishia rangi. Walianza kutunyanyapaa sana. Walitutenga waziwazi na kututesa kupita kiasi. Hakuna hata mmoja aliyekuwa upande wetu. Chakula tulipakuliwa cha peke yetu. Baada ya kumaliza kula, mimi na mdogo wangu tuliunganisha vyombo vyetu na vya familia nzima kuviosha, japokuwa kulikuwa na mabinti wa rika langu na wasichana wa kazi wawili. Kuosha vyombo baada ya kula sio jambo baya hata kidogo. Ila kwa sababu ya kututenga tuliona kama adhabu ya mwaka. Ndiyo maana watoto wao hawakuingizwa kwenye adhabu zetu sisi. Ukweli ilikuwa adhabu na ukatili mkubwa. Wakati huo kimasomo tulikuwa tumehamishiwa kutoka kwa awali hadi kwenye makazi mapya. Kwa hiyo ndiyo yakawa maisha nje ya nyumbani tulikokuzoea. Nje ya nyumbani kabisa. Mateso yalizidi pale kwenye makazi mapya kiasi kwamba Ilifika mahali nilianza kufikiria mambo mawili: kujiua au kutoroka mimi na mdogo wangu na kwenda kuishi mahali kwingine kabisa kwa sababu ya ukatili wao. Hapo nilikuwa tayari nipo darasa la 7. Nilimshirikisha mdogo wangu kuhusu kutoroka au kujiua. Akasema hata yeye alikuwa anaogopa kunishirikisha, lakini wazo lake lilikuwa kutoroka na sio kujiua. Wazo hilo alikuwa nalo kichwani pia. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.